Nani anaitwa Baina Sophie? Sophia Byanaku.
Oh, Byanaku Sophie.
Yes.
Oh, Byanaku Sophie, your dress was too simple. Yes, Sophie.
But she looks so pretty.
She looked nice, but it was too simple. Alafu kuna saa ile dress
But she had attention to details. Look at it.
no, ukiangalia gauni ya Sofia, mi naangalia details moja baada ya nyingine. Gauni la Sophia Byanaku, mama wa hospitali, lilikuwa lina kama akikaa sijui au akisimama linajikunja kunja, you understand? Ule mshazali ulikuwa haujakaa vizuri, mserereko ulikuwa hauko sawa sawa.
Bwana mselele mselele kwake.
I have to say mshazali kwa kitambaa cha mshazali mara nyingi huwa kinajikunja.
Yeah. Huu mselele kwake bwana ulikuwa umekaa vizuri. Hebu angalia mseleleko wa nani umekaa vizuri. I think labda Irene angepose peke yake,
Mhm.
she would look standard ange.
Standard.
Lakini sasa tatizo kwamba Jennifer Bash akasimama hapo pembeni yake.
No. Oh, Jennifer Bash.
Kwa hiyo Jennifer Bash akasababisha sisi tukione sana kile kibibi.
You focus on Jennifer Bash instead of focus na kwa Irene Kiwi. Lakini Jennifer Bash mimi nipenda dress kwa sababu hakutaka kuingilia sana sana ile kodi ya shughuli maalum, lakini pia vile vile alivaa gauni lake too simple and elegant and she looks super duper amazing. Mimi nasema antagonistic. You understand?
Wacha.
Eh.